Msikilizaji wa Lokoma Radio Online, mimi ni CK Fred the El Capitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi, ukileta nyeusi na kupa nyeusi na kupa nyeupe inang'aa kama tishu, ukitema kushoto na fukia kulia. E bwana, nakukaribisha, karibu na ukaribie, kaa kwenye kiti chako na utulie, nipe sikio na usikie, nikulishe madini ya kimichezo. Lakini leo hii tunakwenda kuzungumza ndosi, ngumi, boxer, mawe na majina mengine yanafanana hayo. Tunakwenda kuzungumza mchezo wa boxing Tanzania. Na sio kwa katika kudhihirisha hilo kwamba tumejipanga kweli kweli, ukaa ukijua kwamba tarehe 30 ya mwezi huu wa Septemba, katika jiji la Miamba, jiji la Mwanza, kutakuwa na shughuli kubwa sana ya kitaifa, shughuli ya Kiafrika Mashariki na Kati, lakini shughuli ya dunia. Pambano la Royal Tour Boxing linakwenda kufanyika pale. Ni usiku wa Fadhili Majiha, ni usiku wa ndosi kweli kweli. Unasema punching bag, unapigwa ngumi za kutosha, wanasema jebu inauma. Tutakwenda kushuhudia pale Mwanza. Na kikubwa ni kwamba nipo na mwandaaji wa pambano kubwa kabisa. Unaweza ukatambua kwamba ninao watu wa kweli kweli, Baraka Masudi ambaye anatoka HB SADC Boxing Promotion, lakini naye Fadhili Majiha ambaye huyu ndio bondia mwenye nyota nyingi zaidi, ya mwenye nyota kubwa zaidi kuliko mabondia wote unaojua wewe kwenye uzito wake. Lakini pia Stumai Muki, mama la mama, mama Ndosi mwenyewe naye hapa, naye pia atakwenda kunguruma na kumsikia kile ambacho amejiandaa nacho kuelekea tarehe 30 Septemba mwaka huu 2023. Shughuli ni moja tu, ni katika jiji la Mwanza, na shughuli hii nimeambiwa haianzii tarehe 30 ila inatamatika tarehe 30. Kuanzia tarehe 20 kuelekea kote watu wanatalii huku wanaangalia mchezo wa ngumi namna ambavyo una uwezo. Utakwenda kutembea kwenye vivutio mbalimbali vya kutalii, lakini pia utakwenda kuona ngumi zikipigwa, ngumi dume, ngumi jike na mabondia walioko fiti sana. Lakini ukijua kwamba pambano hili la tarehe 30 Fadhili Majiha anakipiga na Mfilipino. Hii si ya kukosa, wala usijiandae kufikiria kuto kuwepo sehemu ya historia hii kubwa kabisa. Sasa kabla tujakwenda kwenye mazungumzo yetu ya jumla, nataka nikwambie tunasikika hapa uzuri kabisa kupitia udhamini mnono wa tamthilia ya Wimbi. Wimbi Series. Hii ni tamthilia mpya bora kabisa inayoruka kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, majira ni saa 4 kamili mpaka 4:30 ndani ya kingamuzi bora cha kimataifa cha DStv. Maisha Magic Bongo ndipo nyumba yetu ya kujidai. Tamthilia hii inakujia saa 4 nimekwambia na nusu, lakini inarudiwa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa majira ya saa 10 jioni, lakini siku ya Jumapili saa 5 usiku unakwenda kushuhudia marudio ya juma zima. Hii ni Lokoma Radio Online na kukaribisha sana na nao wageni wangu kama nilivyokuambia, naye kaka mkubwa Baraka Masud ambaye yeye andoe kampuni kubwa sana ya HB SADC Boxing Promotion ambaye yeye ndio anakwenda kufungua mazungumzo yetu, lakini upande ninayo Fadhili Majiha, upande ninayo Stumai Muki. Sasa bila kupoteza muda bwana, tunaanzia kwako mzee wangu.
Yeah.
Kwanza nataka niwaambieni karibuni sana Lokoma Radio Online.
Asante, asante sana.
Asante.
Bwana, safi sana, bila kupoteza nukta hata moja, nataka tuanze kwa mazungumzo yetu.
Nimefurahi kuwepo.
Kabla tujaanza kwenda hewani hapa, tulikuwa tunajadili vitu vichache vichache kuhusiana na mchezo wa boxing Tanzania. Nataka uniambie kiongozi wangu namna ambavyo unauona kwanza mchezo wa ngumi Tanzania kabla tujaenda kwenye tukio lako la tarehe 30. Ngumi za Tanzania kwa jicho lako la kibiashara, kwa jicho lako la kimchezo wa boxing, unaziona zimekuwa, zimedumaa ama kuna sehemu tumerudi nyuma?
Kwa mchezo wenyewe kama mchezo wenyewe, achana na behind the scene ambayo ndio biashara, umekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kushukuru mamlaka husika na kushukuru mapromota wenzangu ambao waliotangulia ambao wameufanya huu mchezo kuwa vizuri sana pamoja na baadhi ya vituo vya runinga.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo umekuwa kwa kiasi kikubwa, lakini behind the scene kibiashara, siri ya mtungi haijakaa sawa, kwa sababu kilichopo hapo ni kwamba ni hobby ndio inafanya huu mchezo kuupenda ule mchezo.
Haijue kata. Kupenda ile passion yako.
Yes, passion ndio inasababisha huu mchezo uendelee kuwepo, lakini kibiashara haujawa vizuri kiukweli.
Bado kibiashara hujakaa sawa sawa.
Haujakaa vizuri kwa upande wa waandaaji.
Ndio, promoters manake.
Haujakaa vizuri. Na unaweza ukasema hata kwa boxers, sasa tuseme tu kila mmoja ajiongelee mwenyewe kwa sababu boxers ni wengi.
Kabisa, wengi sana sana.
Ni wengi, alafu platform chache.
Ni chache.
Kwa hiyo umepiga hatua kutoka ulipokuwa kwa kiwango kikubwa, tuseme 50%.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulikotoka sio mbali na tunakokwenda. Hiyo ndio definition ya jinsi ilivyo.
Bwana, kibiashara bado mambo hayajakuwa mukidi mukide, ndivyo anavyozungumza promoter wa pambano kubwa sana la tarehe 30 katika jiji la Miamba, jiji la Mwanza, Rock City, jiji la Faridi Kubanda FDQ. Nataka nisikie kutoka kwako. Tunakwenda tarehe 30 ya Kibabe.
Naam.
Tarehe 30 ya Ngumi Sato, Ngumi Sangara.
Yes.
Si ndivyo?
Yes, right.
Kwa nini ni Mwanza?
Ya Mwanza kwa sababu sisi tulivyokuja as HB, sababu kubwa ya kwanza ni kutafuta platform, kwa sababu huu mchezo ni wa pili sasa hivi. Labda kwa tathmini inaweza isiwe rasmi, lakini kwa kupendwa ni mchezo wa pili.
Kweli. Kabisa.
Kwa kiingilio nadhani ni wa kwanza.
Kabisa.
Ushafahamu. Na ukishaona mchezo unakuwa wa juu kwa kiingilio, ujue ni mchezo pendwa.
Kabisa.
Lakini sasa tunaona kama kuna watu wengine wanaikosa hiyo haki. Huu mchezo umeonekana ni wa Dar es Salaam sana.
Oh.
Nadhani kuna pambano la promoter lililopita lilifanyika Mwanza, uliona kilichotokea.
Naye kabisa. I see.
Kwa hiyo wale wanahitaji sasa tuwazoeshe ule utamu wasije wakasahau. Lakini tunataka huu mchezo sisi tuusambaze, kwa sababu sisi HB lengo la kwanza ni kutengeneza ajira, kuongeza pato la mtu mmoja mmoja wenye vipaji na pato la kitaifa, kwa maana ya kwamba kutangaza utalii.
Ndio?
Kwa hiyo tumeona kuna hatu binafsi sikuridhika sana na kasi inavyoenda ya filamu aliyozindua mama ya Royal Tour.
Okay.
Kwa hiyo na mimi kwa upande wangu mimi kama mimi nimeona nione labda naweza nikapush mimi na mwenzangu, maana HB ni Hamisi Baraka.
Ya Royal Tour. Ndio. Bwana, Hamisi Baraka. Na hapa tupo na Baraka.
Yes, Baraka ndio mimi. Hapa upo na Baraka.
Hamisi katangulia.
Hamisi yuko field, ameondoka leo nadhani. Ameondoka leo na ndege ya sasa. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeona no, tunaweza tukapush kitu kwenye utalii, kwa sababu kama si hatuchimbi madini ambao ni miongoni mwa vipato vya kitaifa vya nchi.
Kabisa.
Sisi hatukuzaliwa bure, kila mtu amezaliwa na maana yake na ana umuhimu wake kwa taifa. Kwa legacy itasemaje baadaye?
Kabisa.
Hebu ngoja na sisi tu donate kitu, though tuna donate kutoka kwenye kodi, kwenye kazi zetu na nini, lakini hebu tutengeneze ubunifu fulani ili kuongeza pale tunapoona. Na kingine kilichotupush ni kwamba wengi hata ukiangalia Royal Tour ni watu wangalia Serengeti, Ngorongoro na nini na nini, lakini kuna vivutio vidogo ambavyo ni vingi zaidi kuliko vile vikubwa, havitajwi.
Ni kweli, ni kweli tu.
Kwa hiyo sisi kwanza tumeanza na hivi vidogo.
Okay.
That's why tutakuwa hii tunaita ni festival. Hii ngumi tunaita ni festival kwa sababu kilele chake ni tarehe 30.
Ndio.
Kabla ya tarehe 30 tutakuwa na fight nyingine ambayo itafanyika Karagwe tarehe 25.
Karagwe ndio. Tarehe 25.
Ya kutakuwa na bondia wengi pale na itakuwa iko registered kabisa na itapata sheria zote na itaingia kwenye box rec. Kwa hiyo tuna 2 in 1 fight. Lakini ile ni kwa ajili sasa kuangalia wale ambao wanakaa kwenye vivutio, tuanze na wale.
Okay.
Siku moja nilikuwa nawaambia watu, wakamwambia sisi tuna tabia moja, umechukua kuku umemfuga mwenyewe tu kuanzia kifaranga, akikuwa mkubwa unasema huyu wa kizungu. Ushafahamu? Kwa hiyo tunataka wale wenyeji wa maeneo yale wasijue kwamba vile vivutio kwa ajili ya kutembea wazungu tu au watu wengine baki.
Okay.
Unaweza ukaona kwamba mtu anaweza kaa kwenye kivutio anazaliwa mpaka anafikisha miaka 100 hajakanyaga pale.
Kabisa yani. So uongo.
Kwa hiyo sisi tunaanza fight ya kwanza itakuwa Karagwe. Kutoka Karagwe kwenda Burigi Chato ni sehemu karibu sana.
Oh.
Kwa hiyo baada ya pale tutachukua watu pale na tushaanza kuorganize watu, tunategemea wanaweza kafika mpaka 150, 200.
Safi sana. Bwana, nafasi yangu ipo hapo.
Tutaenda. Ipo, fanya registration tu.
Acha basi ya. Wacha mimi niandike nafasi yangu bwana, ipo hapo.
Unaona? Kwa hiyo tukishatoka pale watu wataingia kutalii. Na sisi tumekuwa tofauti na promoters wengine.
Safi.
Kila katika mikataba yetu kuna sehemu kwamba inaruhusu kwamba utakuwa tayari kwenda kokote kwa ajili ya matangazo ya promotion ya ngumi husika. Sisi mkataba wetu wa kwanza uende kwenye vivutio, umetoka nje, umetoka wapi. Kwa hiyo ukitoka Ufilipino kama uliona tembo wa kule mnawapanda kule, utakuja huku uone twiga kama, afu utaenda kuhadisia kuna twiga kule.
Safi sana.
Tayari siku nyingine hukuja.
Okay.
Watakuja wengine, lakini ukiwahadithia watajua Tanzania kuna nini. Automatic tutakuwa tumeongeza kitu katika Royal Tour na pato la taifa.
Bwana, naomba tumpigie makofi kidogo Mr. Baraka. Ameongea vitu fulani hivi vya msingi sana, na mimi binafsi kama mwanamichezo lakini mwandishi wa habari pia natamani kuwa sehemu ya project ili nirudi na maandishi ambayo nitakuwa ninaweza kueleza watu, bwana, nimeenda kwenye Royal Tour na nimeona 1 2 3 4 5 na HB wamefanya namna hii.
Karibu sana. Karibu sana.
Kwangu hili ndio lilikuwa linanipa hamu ya kutamani kuzungumza na nyinyi hapa.
Karibu sana.
Nimependa ubunifu kwanza, lakini nimependa the way ambavyo mmechora ile map ama ile ramani ya tukio kwamba ngumi zitaanza tarehe 25 Karagwe.
Yes. Tarehe 25 Karagwe. Watu watapigana pale, alafu yes, official kabisa.
Watapigana kabisa official kabisa. Na watu watafanya watatembelea vituo vya utalii pale.
Na kuna wakitoka pale wanaenda kwa vituo utalii, na hata kama una nundu yako asubuhi utamkia unakunywa supu ya sagara pale, huku unaangalia wanyama, jicho limekunjika.
Ndio.
Ukitoka pale tarehe 26 ndio hiyo 25 26 utakuwa Burigi Chato.
Ndio.
27 kutoka pale kuingia Mwanza karibu sana, mdogo mdogo mpaka Mwanza. Boxers watatulia pale wanasubiri tarehe 30 ambao ndio kilele cha tamasha. Ambao sasa huyu ambaye mwenye nyota zake siku hiyo ataonyesha kwa nini alipata nyota. Je, alipachikwa au nyota alizitafuta?
Tarehe 30, lakini hapa huku tarehe 25 26 Fadhili Majiha yeye atakuwa anatazama.
Atakuwepo na mpinzani wake watakuwepo wote.
Watakuwepo pale kutoa hamasa.
Wote. Yes, kule from Philippines to Karagwe to Burigi Chato to Mwanza.
Bwana nipe tano. Chukua. Bwana nimemsikia vizuri na alichokizungumza Mr. Baraka Masudi ambaye ndo katika ile HB SADC Boxing Promotion. Nitarudi kwako kwa vitu viwili, kimojawapo ni pambano la kwanza hili, si ndio?
Yes, yes.
Utaniambia kwa nini mmekuja sasa.
Okay.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.